Katika ukumbi huu wa hapa katika chuo cha Tom Mboya Labour College ni mahala ambapo kwa kweli unavyoona ni kwamba washiriki mbalimbali kutoka kaunti mbalimbali wamekuwa wakikongamana hapa katika kujadili midahalo mbalimbali au mada mbalimbali kwa ajili ya kutathmini ufanisi wa serikali za kaunti. Na kwa sasa najiunga naye Seneta Naisula Lesuuda. Sijakosea jina lako?
Hujakosea Frank, asante.
Seneta Naisula Lesuuda, karibu sana katika studio za KTN, na ningependa labda tu utueleze kwamba kwa sasa hivi kulikuwa na mdahalo mkubwa sana hapo ukiendelea hapa nyuma yetu, ambapo nilikuwa namuona mwenyekiti wa magavana Gavana Isaac Ruto wa Bomet akijaribu kujibu maswali magumu magumu. Mada ilikuwa inahusu nini?
Asante sana Frank na KTN kwa kunipa fursa hii kuzungumza na Wakenya mambo ambayo tumekuwa tukiyazungumzia hapa katika kongamano hii ya kusherekea ama kuangalia tangu tuanze kuwa na serikali za ugatuzi miaka 2 ambazo zimepita, tunasherekea nini na pia ni nini ambazo tunaweza fanya ili turekebishe tunapoendelea na serikali hizi zetu za ugatuzi. Na ni kongamano ambalo mimi ninaweza kusema kama Naisula na pia kama senator, ni kongamano ambalo ni la muhimu sana kwa sababu inaleta pamoja wahusika wote kutoka kwa serikali ya kitaifa, the national government, tuko na institutions, tuko na Senate, tuko na National Assembly, tuko na county assemblies, tuko na Council of Governors na tuko na washirika wengine wote ambao wanahusika na kazi ambayo ni ya ugatuzi. Na Frank, ninaweza kusema kwamba Wakenya walipopitisha katiba mwaka wa 2010, walikuwa na imani sana na kitu ya muhimu sana ambao walikuwa na imani nayo na walitaka kuona ikifanya kazi ni ugatuzi.
Ugatuzi.
Na ninajua kwamba kwa sababu ni kitu kigeni, ni kitu ambacho tulikuwa tunaanza, tumeona tukiwa na mvutano mara kwa mara, mara kwa mara ama hata mara mingi kuliko vile Wakenya wangependa kuona.
Kweli kabisa.
Na ni vizuri tukiona ya kwamba kama viongozi tunaanza kuzungumza kwa pamoja, tunaanza kuwasiliana na sio kuzungumziana, kurushiana tu maneno, ilhali bado Mkenya anangoja ile huduma imfikie yeye ama anangoja kuanza kuona matunda ya ugatuzi.
Kurushiana na
Na ndio kwa sababu tumekuwa na different topics ama tumekuwa na mada mbalimbali tumekuwa tukizungumzia na tumekuwa na wahusika wote wakiwa kama panelists tukizungumziana na kujadiliana ya kwamba tunaweza kufanya nini, na tutazungumzia zaidi kuhusu hizo mijadala.
Mada mbalimbali.
Lakini kama saizi tumemaliza siku ya leo, umeona ya kwamba watu wamekaa, sijaona wakati mwingine watu wanakaa mpaka usiku tukijadili mambo ya nchi yetu na mahali tunataka kuona nchi yetu ikienda. Saa hizi tumemaliza, senators na magavanas tutaketi usiku huu, na sikumbuki ni lini tumeketi tena tukazungumza mambo ambayo tu yamekuwa yaki
Maanake nyinyi mkiketi huwa mnarushiana maneno tu, labda oh, gavana fulani should be impeached kama huyu.
na ndio sababu nilisema ni muhimu sana tuketi chini, yale ambayo tumekuwa tukiyasema hata kwa kongamano tangu jana na leo. Kuna mambo ambayo tumesema ya kwamba hebu tuketi gavana na senator na tuzungumze na pia ndio tumesema leo sisi wote tunatoka kwenye counties. Sisi wote tunatoka kwenye counties, na sidhani kuna yule ambaye anaweza taka kufanya kitu ambayo itafanya kaunti yake ama counties zisifaulu. Kile ambacho tumekuwa tukifanya pengine ni kutoelewana. Wewe unafanya ukidhani hii ndio mzuri ama hili ndio jambo ninapaswa kufanya. Mwenzako pia anafanya jambo, lakini kwa sababu ni mwanzo ilikuwa tu hizo egos na supremacies na kuangalia nani ndio nani, lakini kama tutaketi kwa ukweli na tuzungumziane na tukue na mawasiliano, naona kama ugatuzi itafanyika kazi.
Hebu zungumzia ile sheria inayoitwa thuluthi mbili ama two third gender rule.
Okay.
Leo mmezungumzia kwa kina sana mwendo wa saa 7 hivi.
Ndio.
Mlikuwa mnagusia masuala yapi kuhusu uwakilishi wa wanawake katika nyanja za uongozi?
Frank, ningependa na ni kitu ambayo tumesema tunataka kukosoa. Hatusemi ya kwamba ni mambo ya kina mama ama wanawake tu kwenye nyadhifa za uongozi ndio tunazungumzia.
Na kama unakumbuka nilisema mwanzo, ninaona hata wakati mwingine tutakuwa tukizungumzia tutawaleta aje wanaume ili waweze pia kujaza hizo nyadhifa wakati ambapo tutakuwa tumefika usawa na tuko na usawa. Ningependa kuwashukuru sana wale ambao walipanga kongamano hili, walikumbuka kuongeza hiyo mada ili iweze kuzungumziwa ya thuluthi tatu, thuluthi mbili ambayo iko kwenye katiba yetu. Na vitu vingine kama tunazichukia ama tunazipenda ni sisi tulipitisha tulipopitisha katiba. Na inasema ya kwamba tunakumbuka kwamba tulienda kotini na Supreme Court ikasema tumewapa hadi Agosti mkuwe mmekuja na sheria ambavyo itakuwa imeangalia tutakuwaje na thuluthi mbili katika nyadhifa za
Itabidi nikukatiza hapo seneta, lakini muda ndio hauturuhusu, lakini ningependa sana tuendelee na mazungumzo haya.
uongozi.